Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtukufu wa daraja kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, manake atakalo yeye ndo huwa. Nimerudi tena wapenzi wafuatiliaji wa video zangu kuwaelimisha ama kuwapatia faida juu ya pilipili manga. Pilipili manga ni mbegu ambazo kwamba ama ni moja katika viungo ambavyo kwamba huvitumia katika mapishi yetu. Takribani tuseme jamii zetu za Swahili zote, jamii zetu za Kimijikenda zote, hivi ni vitu ambavyo kwamba tunavitumia. Ikitokea yeyote katika jamii yetu ana kifua kikuu, kifua lakini kikuu, lakini pia yakohoa, si lazima uwe na kifua kikuu pia, lakini wakohoa, wakohoa, samahani nifunge mlango, wakohoa, basi chukua pilipili manga. Ukishachukua pilipili manga, baada ya kuzichukua pilipili manga kama hivi zangu hizi hapa, nachukua pilipili manga zangu hizi nyeusi hizi, pilipili manga zangu ndizo hizi kama mnavyoziona. Utachukua pilipili manga kisha ziponde, zitie katika kinu kidogo, ponda, pata unga. Ukishapata ule unga wake, changanya na maji ya uvuguvugu, ama unaweza ukachemsha kabisa hasa, ukachukua kama ni robo kijiko ukatumbukiza katika glasi moja ya maji ukachemsha kidogo. Baada ya kuchemsha, kunywa. Hata uwe na kikohozi cha design gani, yani utakapokunywa kikohozi kinaisha hapo hapo. Yani si kwamba ufanye siku mbili tatu, no, fanya muda huo huo, muda huo huo utakapofanya dawa hii, basi majibu yake ni ya hapo kwa hapo. Yani chukua pilipili zako manga kama kijiko kimoja, ponda. Ukishamaliza kuponda, chukua glasi yako kubwa, mimina maji katika sufuria, lakini pia chukua pilipili manga zako ambazo umeziponda tayari, ziko unga, ni za unga, sio kwa unga ndipo. Chukua weka katika glasi yako ya maji, chemsha, weka katika sufuria yako, chemsha. Baada ya kuchemka kidogo tu, yakishachemka tu, epua, subiri yapoe, kunywa. Ama unaweza kunywa akiwa yako moto pia kidogo kidogo, ile moto vuguvugu ambao kwamba unapita katika koo. Hii ni dawa adhim, ni dawa kubwa, ni dawa ina miujiza mikubwa sana. Yeyote ambaye kwamba ana kifua, akohoa, wakohoa mara kwa mara, ama unaweza ukawa katika mkutano wa muhimu lakini unakohoa bila ya vitu kama hivyo, chukua kitu hizi, tengeneza. Ukishamaliza kutengeneza, unaweza ukachukua yani dawa yako ukaitia hata kama ni kwenye chupa, ukawa unatembea nayo, naenda katika mkutano yani.